Tuanzie jirani, wawe shahidi wa kwanza, tumempata Bwana. Nashangaa wazungu wakikutazama ndugu, je, wanaona Mungu?
Hapo moto wilile vaya.
Nashangaa Chunga tangaza msimamo ueleweke wa Kristo, tusiwe vuguvugu. Tuombe Bwana tuumbie moyo mpya, tuweze kuwa viumbe vipya. Chunga tangaza msimamo ueleweke wa Kristo.
One, two, one, two.
Tuombe Bwana tuumbie moyo mpya, tuweze kuwa viumbe vipya. Tutapelekaje Injili kwa ulimwengu wa giza ikiwa tabia zetu hakuna tofauti? Wanavyokula twalavyo pia mavazi ni sawa, mapambo ya ulimwengu wa Kristo wa enzi. Tutapelekaje Injili kwa ulimwengu wa giza ikiwa tabia zetu hakuna tofauti? Wanavyokula twalavyo pia mavazi ni sawa, mapambo ya ulimwengu wa Kristo wa enzi. Tunasema sitazame nje, na mimi nimeokoka na Yesu ndiye Bwana. Na shangaa inawezekanaje kikombe cha kwa nje na ndani kiwe safi? Tunasema sitazame nje, na mimi nimeokoka na Yesu ndiye Bwana. Inawezekanaje kikombe chafu kwa nje na ndani iwe safi?
Naam, naam, naam. Mic test. Asante sana wapendwa walio mahala hapa, nafikiria mmesikia sauti hiyo pamoja na sauti ya vinanda, lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukiniangalia utaona ni sura mpya jukwaani. Ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwamba niweze kuwa mahala hapa kwa wakati huu. Kwa hiyo pamoja na ndugu zangu waliotangulia kufika mahala hapa, nami nimejiunga nao ili tushuhudie ujumbe wa pekee wa kweli wa Yesu Kristo katika mataifa yote. Tumeanza hapa nyumbani na ninajua kwa imani Mungu atafanya kazi yake. Si kwa sababu ni sisi, bali ni kwa sababu ni Mungu atakayekuwa anafanya kazi ile. Tumtukuze Mungu siku zote katika maisha yetu. Kwa majina ni Joshua Kiilu, ni mkazi wa mji wa Nairobi, nimetoka huko kwa ajili ya utumishi huu. Nimefurahi sana na ni fursa kubwa ambayo Mungu ametukirimia katika mapenzi yake. Ni jambo la kufurahia. Na kabla sijaendelea, nafikiria hakika kikundi kinachokuja mbele zenu, kinachohubiri ujumbe wa wakati mahala hapa ni wageni wenu, lakini si wageni, ni wenyeji sasa, kwa sababu kwa muda Wamekuwa pamoja nanyi na mmeona ukweli ama ujumbe waliobeba ndani yao. Mungu akaweze kufanya kazi ndani yenu kila mmoja na yetu pia, ili sote tuweze kufikia utimilifu wake na kusudi lake kuu. Nitachukua dakika moja niweze kuomba. Kwa hivyo popote mahali ambapo ulipo, nitaomba uinamishe kichwa chako. Waliovaa kofia tafadhali, kwa heshima ya mbinguni utatoa, ili tumpe Mungu heshima yake, tuweze kumrejeshea taadhima anayostahiki, maana yeye ndiyo muweza, yeye ndiye aliyetuumba na anastahili kupewa sifa kwa sababu hiyo. Wacha tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, siku zote mapenzi yako ni mema katika maisha yetu sisi wanadamu. Ulituumba kwa mfano wako, na kwa hivyo tunapotazama maumbile yako na uumbaji wako wote, tunaweza kushuhudia uwepo wako na nguvu zako zipitazo nguvu zozote zilizo katika hekima ya mwanadamu. Tukuka milele na milele ndani ya mwana wako Yesu Kristo uliyemtoa kama kafara ya hakika, ili kwamba kila roho iliyozaliwa duniani ikaweze kukurudia wewe kupitia kwake Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo ulimtoa Kristo mwana wako wa pekee, akaweza kuja duniani na kuacha utukufu wote kule juu mbinguni, ili kwamba Mungu wa mbinguni akaweze kukua mmoja wetu, ili kwamba akatuongoze katika safari hii, safari ya kuja kukuona wewe Baba kule juu mbinguni. Matamanio yetu kila mmoja wetu mahala hapa, baba aliye mahala hapa, mama aliye mahala hapa, wote wakongwe, wadogo, wote, Mungu wa mbinguni, wavulana, wasichana, kwa jina lako wacha ukaweze kutimiza ahadi yako ndani ya kila mmoja. Wacha ukaguze moyo wa kila mmoja kwa ujumbe tunaoenda kuutoa mahala hapa. Usiwe ni sisi, bali ni Kristo utakayekuwa anafanya kazi ndani yetu, ili mwanga wako ukaweze kung'aa katika mioyo ya kila mwanadamu atakayesikia ujumbe huu kutoka mahala hapa. Wacha utukufu wako ukaweze kuangaza. Ongoza kila jambo, ongoza kila mmoja, na wacha tukafanye nia katika mioyo yetu ya kusikiza neno lako, maana kusikiza kunaleta imani na imani itatuletea wokovu. Mungu wa mbinguni, hakuna moyo usiotafuta wokovu mahala hapa. Na kwa sababu hiyo umetugusa ili tuweze kuja kunena na wana wako. Hebu tutumie kama chombo ili tukafikishe ujumbe wako kama ulivyokusudia tangu mwanzo wa dunia hii. Kwa ajili ya utukufu wako, wacha yote akatendeke kulingana na mapenzi yako. Ni katika Kristo mwana wako mpendwa, aliye mwombezi wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba na kuamini. Amina. Asante sana. Wapendwa, nitakuweko labda Mungu akipenda kesho kwa ajili ya kipindi kimoja ambacho nitakileta kesho. Kwa hivyo kabla kesho, leo tuna ujumbe. Kwa hivyo mwenzangu Mtumishi Patrick atakuja jukwani ili kwamba awasilishe ujumbe ambapo mlikuwa mnaendelea naye kwa wiki ambayo imepita. Kwa hivyo Mtumishi Patrick, kwa jina la Yesu Kristo, simama na utembee ili ukuje ukashuhudie yaliyo mapenzi ya Mungu kwa wana wake. Barikiwa sana mtumishi, karibu sana. Wapendwa, ujumbe mnaopokea hapa ni ujumbe unaotaka kupokelewa katika mioyo yetu. Ujumbe unaotakikana kupokelewa katika mioyo yetu, maana Mungu anafanya kazi na mioyo yetu. Tusipojiweka tayari katika mioyo, hata tukafanya nini katika miili, hatutaweza kutoboa safari hii. Kwa hivyo tusione picha zimewekwa hapa, tusione maneno anayozungumza, tuone Mungu anavyofanya kazi yake katika midomo ya watumishi wake. Sikiza ule ujumbe unaotoka mahala hapa, usikize kama kweli, je, ni ujumbe wa kufaa? Je, ujumbe huu ni wa kweli unavyoenda? Je, unaambatana na neno la Mungu au sivyo? Kama sivyo, je, ni nani yuko kando? Ni mimi ama ni ujumbe? Najua ukiuliza swali hilo utapata jibu, maana Mungu aishiye juu mbinguni ni mwaminifu na anatusikiza. Tumwamini yeye na atatukomboa kutokana na dhiki hizi tunazopitia. Maana kusudi kuu ya ujumbe huu kuenezwa ni ile kitu ambayo Yesu alileta duniani. Yesu alituletea ukombozi. Mahali popote utakapopata neno la Mungu linatangazwa, linatangazwa kwa sababu moja, Kwamba tukaweze kupokea utukufu wa Mungu ndani ya Yesu Kristo, ili tuondoke katika shida hii, dunia hii yenye shida, dunia yenye balaa, ambayo shida zake kwa hakika tunaposoma hazitaisha. Ni sisi wenyewe ndio shida zetu zitaisha ikiwa tutaamini ujumbe wa Mungu, ujumbe wa pekee. Wacha Mungu apewe sifa ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Amina.
Asante. Barikiwa mtumishi. Mungu aweze kukubariki. Nachukua nafasi hii niweze kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni, maana ameweza kutupea afya na afua kusudi tuweze kuleta ujumbe wa wakati. Maana historia ya dunia watu lazima wakae wakijua hatuna muda wa kuishi juu ya dunia. Kama watu watakaa wakiwa wanafikiri maisha tunayoishi sasa hivi na kuendelea ni ya kawaida, ninaomba uweze kusahau. Ninataka tuweze kuomba, tuingie katika fundisho la leo na ili tuweze kuwabarikiwa. Tunaomba. Mtakatifu na Mungu wetu ishie mahali pa juu enzini, jina lako litukuzwe ukiwa katika kiti chako cha enzi. Tunguze vinywa vyetu na kaa la moto, ili tusizungumze yaliyo yetu, bali tuweze kuuwakilisha ujumbe wako vile ulivyo, na ili watu wako waweze kuelewa pamoja nasi na tuweze kuandalika kwa ajili ya asubuhi njema. Kristo karibuni utakapotokea mawinguni na jeshi kuu la malaika ukitujia ili tuweze kwenda nyumbani. Tuongoze Bwana, tutumie tu kama vyombo, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Yesu katika kipindi chote ameishi akionya dunia, na wakati alipokuwa katika dunia hii aliishi akionya ulimwengu ya kwamba tunaishi kipindi cha mwisho. Maana Yohana alipotokea akihubiri, alienda akihubiria watu, anawaambia toboni, maana dunia inafika mwisho. Hivyo basi ujumbe tulio nao si wa kuambia watu dunia iko na salama, iko na amani. Ujumbe kama huo hakuna. Na ukiona ujumbe watu wanaambiwa ya kwamba dunia kuna amani, ujue hakuna amani. Watu, shetani anaambia watu kuna amani ili wakuje kupatwa katika mtego. Mwalimu, nisaidie, kitabu kinaitwa Ezekieli 13:8.
1
Hakuna amani duniani hii, watu wajue, uanze kupanga vitu vyako na si mativi, uanze kupanga mizigo ulio nayo, maana tuko kipindi cha lala salama. Mwalimu, 13:8 Ezekieli, maandiko inasemaje? Mtumishi, utakaza mkono tafadhali. Badilisha mic basi. Ama hebu toa mic, toa na uweke tena. Maandiko inasema tunaishi kipindi cha lala salama juu ya dunia. Kama we ni mama, jipange, mbinguni hauendi na mzee. Kama we ni mzee, jipange, au huyu hauendi mbinguni na mama.
1.
Lakini ingekuwa heri kama mungeenda wewe na mke wako, kama Ibrahimu na mke wake. Aliheshimu Ibrahimu akamuita Bwana. Alikuwa mama wa heshima, alikuwa anavaa vizuri, yaani alikuwa amejiandaa moyo wake na familia yake kwa ajili ya kurudi kwa Yesu. Je, wewe umejiandaa? Na ndio nikakwambia dunia tuliyoishi saa hii haina amani. Lita moja ya mafuta ni shilingi 300. Wewe uniambie tuko wapi? Na watu waelewe mpango uliopo wa serikali ni mpango gani? Watu ni wengi, watu wanahitaji wafanyiwe depopulation, na hiyo lazima tuseme. Mwalimu, 13:8 kitabu kinaitwa Ezekiel.
Naam. 13:8.
Maandiko inasemaje?
13 mstari wake ni wa 8.
Wa 8.
Basi tazama, Bwana Mungu asema hivi, kwa
Ate niende nini?
sababu mumenena ubatili na kuona uongo, basi kwa sababu hiyo mimi ni juu yenu, asema Bwana, Asema Bwana Mungu, na mkono wangu utakuwa juu ya manabii wanaoona ubatili na kutabiri uongo,
Ndio. Soma. Nini? Mungu akasema sema. Akasemaje? Wanaoona ubatili na kutabiria watu uongo
hawatakuwa katika mashauri ya watu wangu,
hawatakuwa katika mashauri ya watu wangu. Mungu amekataa.
wala hawataandikwa katika maandiko ya nyumba ya Israeli,
Nini? Hatawaandikwa, hawataandikwa hata katika miji.
wala hawataingia katika nchi ya Israeli.
Nini? Wacha nikwambie, Mungu anasema kwa maana watu wameambiana maneno ya uongo na watu wakapenda hivyo.
Nanyi
Mtumishi nisaidie Yeremia 5:30. Watu hata wa leo wanapenda uongo kuliko ukweli.
Yeremia.
9:5:30, kitabu kinaitwa Isaya. Dunia hii Mungu ameiwekea mipaka na iwezi ikaishi. Ndio maana unaona watu wamedanganyika. Hata ukiuliza mtu anakuambia dunia yetu na muda. Wewe nani amekuambia? Mafuta shilingi 300. Mama, ni jana nikawa najiuliza, mtu anaenda kufanya kazi mchana usiku mpaka lita moja ya mafuta. Watu wa Mungu, tuache kung'ang'ana na dunia, karibuni inafika mwisho. Afadhali upate taabu ulio nayo, afadhali utaabike ukijua Yesu akikuja mambo ya dunia hii inafika mwisho. Mwalimu, soma andiko Isaia 5.
Naam. Haya, Isaia
Unajua watu wanapenda uongo mwalimu kuliko uo kweli, na walionekana na bongo kipindi cha mwisho vile watakuwa. 5:30 na 31. Soma Yeremia.
31. Ulikuwa umenipa Isaia.
Yeremia 5:30. Ni wewe hukusikia mwalimu. Watu hata wa leo wanapenda maneno ya uongo. Hapa hata hapa kukikuja wale watu wa kiberiti, hii nakula, hii nakula, watu wanajazana hapa. Lakini watu ujumbe wa kweli wa Mungu wameupatia kisongo. Watu hata wakionyeshwa ukweli kisongo. Mwalimu, soma maandiko.
Haya, 5:31.
31, 30.
30. Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika
Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika
manabii wanatabiri uongo na makuhani wanaotawala kwa msaada wa
kwa wao hao watu ndio wanawasapoti na watu wangu,
na watu wangu wanapenda mambo yao hivyo.
si watu wanapenda mambo
Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
watu watafanya nini mwisho wake? Maana walipenda uongo kuliko ukweli. Mungu anashangaa watu watafanyaje?
Kuliko kweli.
Unajua mwatumishi, kuna kipindi saa hii Mungu ameweka watu ambao walipenda kweli na hao waliokuwa wanapeana uongo wote watakuja kulia. Unajua hivyo mwatumishi? Sasa angalia, sisi tumekuwa tukiendesha dunia hii haiwezi kukaa, inamalizia mnyama huyu wa ile. Mnyama huyu dunia inaishia hapa. Ndio sanamu hii Nebukadneza aliambiwa hii ni kipande chako hiki hiki, na dunia inaishia hapa. Tokewa katika ufalme wa mwisho huu tukaonekana jiwe limechongwa bila mikono ya mwanadamu, dunia inaisha rafiki. Kama ungefunguka macho ungefanya kama Lutu na wasichana wake wawili, usifanye kama mke wake. 17:32 kitabu cha Luka. Wacha kufanya kama mke wa Lutu. Alienda akaanza safari mzuri, akaangalia nyuma. Mpendwa, kama kuna kitu unastahili kufanya ni uangalie Yesu anasemaje, si watu wanasemaje. 17:32 mwalimu.
Haya, 17.
Mke wa Lutu aliangalia nyuma akakosa kujua Mungu alikuwa amesema twende mbele na usiangalie nyuma. Watu badala ya kuangalia Yesu wamegeukia serikali hii. Mke wa Lutu aliangalia Sodoma, na hii serikali ndio watu wameangalia wakasahau Mungu. Mwandishi 17:32.
Mukumbukeni mkewe Lutu.
Ate
Mukumbukeni mkewe Lutu.
watu wa leo wanaambiwa aje?
Wakumbuke mkewe Lutu.
Aliangalia nyuma. Haya rafiki, acha nikwambie. Kwa nini wewe usiangalie Yesu? Kwa nini usiangalie Yesu? Dunia yako ndio inakaa. Na ya watu niliona wakienda kusoma pale, wakaambia, wakasema corona inaisha, dunia iko na amani, itarejea amani. Sisi dunia ya Mungu inaanguka. Hiyo hiyo ni yao. Ati dunia inakaa. Si usome kitabu kinaitwa Isaya 24 mwalimu. Hiyo ni yao, ya Mungu ni kuisha, inaisha.
Ukisikia mtu yeyote anakuambia ati dunia ni mpango wa shetani, watu wajue kuna muda. Ya Mungu inaanguka, yetu inaanguka. Hatujui kama inanawiri. Dunia yetu karibuni tunajua kesho haitakuwa. Ya hawa watu niliwaona pale waliitwa wakaenda kuomba. Watu ati wanasema dunia. Kuna watu wanasema ati kuna kitu inaitwa climate change. Hata uangalie kwa YouTube. Ati tuponye dunia. Tunataka kutengeneza climate change. Watu wao wanafanya kazi siku 6, ya saba wanapumzika. Ni gani inapita? Gani inakuja kupita? Si hii. Ni hii. Hii inapita asubuhi, acha nikwambie. Na ndio watu watakuja kujua hii ni nini. Watu hawajui. Mwalimu wangu sema, dunia ya Mungu inaanguka, hata yetu inaanguka, haina wili.
Haya, Isaia.
Mwalimu soma.
Dunia hii inafanya utupu kabisa
Ate Mungu anasema dunia hii itafanya tumbo kabisa, itaharibiwa kabisa, maana Bwana amenena nini?
na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza,
Dunia sasa inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia.
inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia
Watu hata viongozi wa nchi wamedhoofika.
wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Wa dunia, maandiko inasema imetiwa unajisi na watu wanaoikaa.
kwa maana wameziasi sheria,
Ate ile ndio laana unaona dunia iko nayo, kwa
wameziasi sheria, wameibadili amri.
maana wameasi nini? Wameiba. Kwani ni mtumishi, kwani ni amri gani? Wewe ulisikia na wapi mtu anakataa kuabudu Mungu mwingine? Si watu wamekubalia kuabudu Mungu mwingine? Ni amri gani watu ati wamebadili nini?
Amri wamelivunja agano la milele,
Mungu alikusudia. Kwa hivyo amri ambayo walifundisha ingekuwa ya kitambo ama ni ya milele?
ni ya milele.
Ulisikia mtu wapi anasema tusiheshimu baba na mama? Ulisikia wapi? Si watu hiyo amri wamekubaliana nayo? Si hata watu wanajua kuongea uongo ni vibaya. Ni wewe unaona kama ni gani imebadilishwa? Hata wewe usiongee.
Sabato.
Mwalimu, mtu atajipanga. Mtumishi, dunia ya Mungu inaanguka. Unajua mwalimu, si jua inatoka pale inaenda pale, usiku kunakuwa na mwezi. Nisaidie 23. 20 na ngapi? 5 33. Mungu kama hakubadilisha hii jua hiyo inatoka pande hii inarudi pande hii, na mwezi huo unatoka pande hii unakirudi pande hii, vile ameamuru iko hivyo. Mtumishi, si usome andiko.
Kitabu gani?
Kitabu kinaitwa Yeremia 25:33.
Yeremia 25.
Mungu kama hakubadilisha majira yake, ati jua ianze kutoka pande hii kienda pande hii, Mungu hawezi kubadilika wapendwa. Niliwaambia hapa, wewe endelea kudanganyika ati kuna kitu kingine ili Mungu nitakusomea. Mungu hawezi kubadilika. Vile aliweka majira yake iko hivyo mpaka mwisho ufike. Mtumishi, 25:32 Yeremia inasemaje?
Inasema hivi 25 32 33.
33. Maandiko inasemaje?
Inasema hivi katika 33, na waliouawa
Nini? Yeremia. Yeremia 25:33. Soma.
na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa
Soma. Mpaka Soma. Hawataliliwa.
wala
Soma.
kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samani,
Biblia inasema kipindi cha mwisho watu dunia hii watakufa, watakuwa wanakaa kama mchanga.
watakuwa
Kwa nini? Maana watu walikataa amri ya Mungu, wakakubaliana na serikali hii ya mpinga Kristo. Mwalimu mtumishi, ndikawa tunasema hivi na tunafundisha hivi, watu hatuokoi watu, mtu anajiokoa nafsi yake. Unajua wakati wa Lutu, wakati wa Nuhu, dunia hii, wacha niwaambie, hii ya Mungu inakuja kuanguka. Hii ni ya Mungu na inakuja kuanguka. Mungu ameiwekea nyakati. Mwalimu, nisaidie Matendo ya Mitume 17:26.
Matendo ya Mitume 17,
Mungu ameiwekea muda ikae, watu washerekee, lakini ameiwekea muda. Soma andiko.
Matendo ya Mitume
20 13:26.
13:26.
Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 26.
Mungu ameweka nyakati ele umusinje mkakaa. Na unaona hii sanamu hii. Hii sanamu kipindi cha Nebukadneza, tukakuja Wamedi na Waajemi, tukakuja Wayunani, tukakuja Roma. Hii ni Roma. Yesu anakuja tukiwa utabara huu. Hizi nchi niliwaambia ni nchi 10, zinaitwa nchi 10. Na zikiwa nchi 10 leo, saa hii tunaongea, si nchi 10. Hizi si nchi 10 saa hii. Roma ilitoa nchi 3 peke yake. Hata kwa shule ulisoma. Hii nchi 3 zilitolewa na Roma. Zikabaki nchi zinaitwa G7 peke yake. Ndizo zinaongoza dunia wa leo, na kiongozi wao ni huyu. Hii ni Roma, kiongozi huyu ndiye anaongoza akiwa kiongozi. Sasa sikia, hii dunia imewekewa wakati. Maana saa hii tulitoka kipindi cha Nebukadneza, Wamedi na Waajemi tulitoka huko, maana hii ilitawala miaka ya 6 0
4
5 mpaka 5 ngapi? 39. Hii miaka ufalme huu wa Roma ulianza kutawala kuanzia mwaka wa 168 mpaka 476. Na tulipofika 476, sasa falme hizi 10 zikatokea katika ufalme wa Roma. Zilipotokea nchi 10 zinaitwa ni ile unasikianga Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Uhispania, Uswidi, Eruli, Vandals. Hizi ni 10. Hizo nchi ni 10 peke yake. Alafu nchi 3 zilitolewa gani? Vandals, Eruli na Ostrogoth. 3 ziliondolewa na wafalme hawa. Hawa walikuwa 10. Mtumishi unaweza nisomea hapa? Lakini wacha tusisome. Hizi 10 zilipogawanyika zikabaki 7. Saa hii hata saa hii tunaongea ni 7 na ndizo zinatawala dunia. Zinaitwa G7. Saa hii wako na mpango wa kufanya mambo ya ajabu. Nitakuja kukufundisha hapa, mtumishi. Sasa nikasema Mungu ametuwekea nyakati. Kutoka hapa dunia inaishia hapa. Kama hujajua inaishia hapa kwa ufalme hizo 7. Saa hii tunangojea jiwe ianguke bila mikono ya si unisaidie 17:26 Matendo ya Mitume.
17 26.
26. Mungu ameweka wakati hapa.
Naye alifanya kila taifa na wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao.
Soma. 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 Kwa hivyo Mungu aliweka mipaka ambayo hatuwezi kuvuka hii dunia.
Haiwezi kuvuka.
Hatuwezi kuvuka. Hatuwezi kuvuka rafiki. Unajua hatuwezi kuvuka, maana kipindi hiki ndicho Mungu amepea. Si ndoto yote iliambiwa Nebukadneza, aliambiwa ni historia ya dunia kutoka kipindi cha Nebukadneza mpaka kipindi cha Yesu akuje, anakuja tukiwa hapa. Ndio maana aliona jiwe limechongwa pasipo mkono wa mtu. Sasa Mungu akasema watu wote wamekataa ujumbe wa Mungu. Biblia inasema watakuwa kama samadi juu ya dunia. Si walikataa kweli? Na dunia hii ikaonekana vile itakuwa. Nisaidie Yeremia 4:22 mtumishi. Dunia hii, dunia unaona watu wanaanza kufurahia katika manyumba ya juu.
Yeremia 4.
Enda huku town uone vitu za ajabu. Watu wanafurahia, wacha nikwambie. Ni kama vile tu Sodoma. Watu hata hawana habari. Na Sodoma kulikuwa na mambo ya ajabu yalikuwa yanatendeka pale. Watu walishangaa, lakini Lutu akaambiwa niko karibu kuangamiza mji huu. Akaambiwa toka wewe na wasichana wako na mke wako, na msiangalie nyuma. Hata wa leo sauti ya Mungu inasema watu watoke katika serikali hii. Inakuja kuanguka. Mwalimu wangu, dunia itakuwa aje? Yeremia alionyeshwa itakuwa aje. Mnyama huyu atakapokamatwa, huyu mnyama huyu atakamatwa na nabii wa uongo, maana mnyama huyu ndiye ameleta uasi duniani. Mwalimu, naomba kwa mtumishi kwanza utaenda kitabu, enda kwanza kitabu cha Danieli 11:36.
Naam.
Kwa nini huyu mnyama alileta uasi duniani na Mungu anasema lazima akamatwe kwanza?
Maana ule mnyama ndiye ako na nabii wa uongo. Manabii wote wa uongo juu ya dunia wako kwa huyo mnyama. Wote wanamfuata, hata saa hii wanamfuata. Vile anasema wanafanya. Huyu na ndiye niliwaambia alianzisha mambo ya ajabu duniani. 11:36 Danieli.
Aya 11:36 Danieli, maandiko inasema hivi 11:36, naye mfalme atafanya kama apendavyo,
Maandiko yanasemaje? Twende. Soma. Biblia inasema mfalme huyu atafanya kama apendavyo.
naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu.
Soma. Ate ngoja, ati atajituku.
Atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu,
Soma. Soma. Atanena maneno ya ajabu, haiko kwa Biblia. Huyu atanena maneno ya ajabu ambayo ukiitafuta kwa Biblia huwezi ukaipata.
maneno ya ajabu,
Soma.
naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu
Soma. Juu ya nani? Ngoja, Mungu wa miungu ni nani? Ni Mungu aliye sasa umba mbingu na hii.
na nchi,
Soma usikie.
naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia.
Oh, si ati hatafanikiwa. Mungu atamruhusu afaniki.
Afanikiwe,
Mtumishi hata leo amefanikiwa ama hajafanikiwa?
amefanikiwa.
Amefanikiwa, maana watu wamekubaliana na serikali hii. Akisema mambo, si tumesema mambo mengi hapa. Watu wamemtii.
Wamekubali kabisa, wamekubali.
Watu wamekubali ama wamekataa? Twende mtumishi, soma.
Haya, nikiwa ni Mungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia.
Naye huyu atafanya nini?
Atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana
Mpaka ghadhabu. Soma. Yaliyokusudiwa.
yaliyokusudiwa yatafanyika, wala hata ijali miungu ya baba zake, wala yeye
Soma. Hatajali nini? Baba za Ibrahimu, Musa. Yaani ujumbe wake hautakuwa wa Musa, Ibrahimu. Hatajali. Unajua Biblia inasema Ibrahimu ndiye baba yetu. Sasa wewe Biblia inasema hatajali miungu ya
wala hata ijali miungu ya baba zake, wala yeye aliye tamaniwa
soma. Tuliongea kuhusu Pinga Kristo.
wala hata hitaji miungu, hata ijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake.
Hata ijali. Asante. Unajua hawa wanawake wawili, niliwaambia hawa wanawake wawili. Unajua hatujazungumzia huyu mwanamke tangu tukuje hapa. Huyu. Watu wanasemanga ni nani? Mtumishi. Ni Maria. Huyu, si ndio? Ati watu wanasemanga ni nani?
Maria Mtakatifu.
Huyu mwanamke huyu hatujawahi mzungumzia. Na Mungu anajua hawa wanawake hawa wawili tu peke yake. Huyu mwanamke msafi, na hata ukiangalia kucha zake hazijapakwa kucha rangi, hakuna. Ndio maana unaona baada yote iko na hii marembo hii, hati mtu anavaa hivi hivi. Ndio maana kanisa inafananishwa na mwanamke, na hii kitu tumefundisha. Na nikasema Mungu anajua wanawake wawili dunia hii, wanawake wawili peke yao. Mwalimu, nisaidie 12 mstari wa 11 kitabu cha Wakorintho wa pili.
Naam,
Niweke mambo sawa hapa. Mungu akiwa mbinguni anajua wanawake wangapi?
wawili.
Acha nikuonyeshe. Hey, na wanawake, unajua nimesikia watu wengine wanafundisha kuhusu rapture. Nimesikia ati kuna rapture. Mwenye ako na andiko moja ati watu utakuwa unatafuta Mutinda. Mutinda hapa mchoka alienda wapi? Ati alinyakuliwa. Hiyo ni Biblia gani? Biblia gani inafundisha rapture? Hakuna kitu kama hicho ndani ya Biblia. Mwenye ako na hiyo mafundisho akuja hapa. Nimesikia watu wanafundisha uongo na watu wamekubali na wakaamini. Ati mtakuwa mnatafuta mtu fulani alikuwa anaitwa Mutinda, ati unauliza ako wapi? Unaambiwa aliondoka. Yaani watu wamekubaliana na mambo ya ajabu. Mtumishi, sasa niambie kitu.
Mtumishi, ati wanasema lile andiko Anasema mmoja atakuwa, wawili watakuwa pamoja.
Wanawake wawili, si ni Luka 17:34.
Ehe. Ndivyo sasa. Hebu jaribu kuwafunulia.
Isome. Ehe.
Tufunulie ndugu yangu ili tuweze kuelewa.
Biblia inasema wanawake wangapi watakuwa mmoja
Yesu alimaanisha nini pale? Wawili wakisaga, watakuwa wakisaga.
haya, watu sasa wanaambiwa, watu wanajua ni hao wanawake wako na visikaji.
Ehe. Hebu tupewe andiko hilo.
Hebu soma andiko hiyo.
Amina.
Ni Luka 17:34. Kama si.
Luka 17:34 inasema hivi.
Ehe. Maana ati rapture. Ati rapture. Soma andiko.
34.
Ehe.
Biblia inasema hivi, nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja,
Nene. Ate. Nene. Ati watakuwa wapi?
katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Ndio.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja,
Wanawake wangapi? Ngoja. Kuko na wanawake hawa ni wangapi?
wawili watakuwa wakisaga pamoja, atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Soma. Twende. Mmoja atachukuliwa.
Watu wawili watakuwa shambani, shambani.
Ati watakuwa wapi? Wewe mtumishi, ngoja hapo kwanza nikuulize, watakuwa nalimia mboso?
Hapana.
Watu wamepotoka. Nisaidie 13:10, kitabu kinaitwa Mathayo.
Mathayo.
Yes, wakuongea shamba. Watu wamepotoka. Enda uulize wenye wanafundisha kuhusu rapture. Ati wanasemanga wanawake utakuwa umelala na bibi yako, ati unakuta ameondoka, wewe umeachwa. Uongo. Hiyo izungumzii hivyo. Acha nikufundishe. Mtumishi, hebu soma.
Haya, Mathayo.
Wanawake waliokuwa shambani si hawa wako na visikati, hapana. Soma.
Mathayo ngapi ngapi?
13:34.
13:34.
Ehe.
Maandiko inasema hivi katika 13:34.
Mstari wa 34. Ehe.
Haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuambia neno.
Haya yote kwa nini? Kwa mifano. Pasipo Yesu enda hapo 10, hapo umesoma. Kwa hivyo Yesu aliongea na mifano. Kwa hivyo anapofananisha mwanamke asemi ni hawa, hii ni kanisa. Mungu kanisani, dunia ako na kanisa mbili, hii na hii. Acha nikuonyeshe. Wenye anatumia rapture wanasomanga Biblia. Unajua niliwaambia wakati watu waliacha amri ya Mungu, Mungu aliwaondokea. Sasa mtu anasoma Biblia kama gazeti. Si usome hapo 10.
Ilikuwa
13 Mathayo 13 mstari wa 10.
Mathayo. Haya,
Mathayo 13. Yesu aliongea na mifano. Kwa hivyo mwanamke huyu si mwanamke hawa, hii ni kanisa na hii ni mbili tu peke yake. Soma.
wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
Wakati wanafunzi nene kwa hivyo Yesu alitumia nene akawaambia aje?
Mifano. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao
Nene kwa wewe. Kwa hivyo ngoja, ati wanafunzi wakaambiwa
nyinyi mmejaliwa,
kujua
ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
na wengine walikuwa Wakolosai 1:23. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu waliweza kujua siri za wapi?
Wakolosai 1
Za mbinguni.
za mbinguni.
Wakati wanasomewa huyu mwanamke, wao wanajua si mwanamke. Hata saa hii watu wa Mungu wamejaliwa kujua hii. Lakini watu ambao ni wa dunia wanapoona mwanamke huyu wanaona ni mwanamke tu wa kawaida. Hapana. Wakolosai 1:23 sijui
Haya, Wakolosai 1:23.
inasemaje?
Maandiko inasema hivi, mukidumu tu katika ile imani hali mmewekwa juu ya misingi, mukawa imara, msipongeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliosikia habari zake.
Nene Soma. Na kuliacha. Soma. Na 20 na ngapi? 6.
26.
Inasema ate
Siri ile iliyofichwa tangu zamani,
iliyofichwa tangu.
zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
Soma. Wewe ati imefunuliwa kwa nani?
kwa watakatifu wake,
Ati imefunuliwa kwa nani?
Kwa watakatifu wake.
Hii si ya kila mtu.
Hapana,
Mtu, yaani umeacha amri za Mungu na Mungu, mtu yeyote anataka kujua mambo ya Mungu lazima aweke dhambi kando. Uweke uasi na uambie Mungu, upige magoti uambie Mungu, nimekuja. Ninataka kuacha uasi, nisaidie nielewe mambo ya mbinguni. Hii huwezi kuelewa na nguvu. Hii ni mambo ya rohoni mwalimu. Mambo ya rohoni inatambulika na watu wa roho.
watu wa rohoni.
Hiyo ni katika kitabu gani? Wakorintho wa kwanza 2:10 na ngapi? Anza 10 na 11. Mambo ya rohoni inajulikana na watu wa rohoni. Hata unapoona hii makanisa, si ati ni watu wote watajua.
10:10.
Watu walio na watu wa rohoni. Maana Mungu anasema siri hizi hazikufunuliwa kila mtu. Kwa nini mtu ambaye amekataa Mungu amfunulie siri za mbinguni? Hawezi. Mtumishi, usisome usikie.
Haya, 10:10.
Hata 10.
Waraka wangapi?
Nimesema Wakorintho wa kwanza 2:10 na 12.
Wa kwanza.
Wakorintho.
Hii wacha niso wa kwanza 10.
Wakorintho wa kwanza 2. Hii mambo ya Mungu, hii ni mambo ya rohoni. Si ni mambo ya sima. Hii hata ukishiba sima huwezi kujua. Na nitakuonyesha kwa neno, maana Roho wa Mungu hakai katika vivua vyote. Inakuonyesha Roho wa Mungu. Unajua nilisikia mwingine akisema ati ako na Roho wa Mungu. Mtumishi, si usome Wakolosai 2:10 sijui.
Haya, Wakorintho
Wakorintho wa kwanza 2:10 na 11 hapo.
2:10, 11. Lakini Mungu ametufunulia sisi. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Ate Mungu ametufunulia sisi kwa soma.
Kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Ati Roho anachunguza mafumbo ya.
Ya Mungu.
Kwa hiyo Mungu ako na mafumbo.
Maana ni nani katika mbingu binadamu
Soma. Ni nani katika binadamu nini?
ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Soma. Soma.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu.
Na mambo ya Mungu Haya, sasa huyu Roho anakaa na nani? Si ndio? 5:32 Matendo ya Mitume.
5.
Huyu Roho anakaa na nani huyu? Ili tukuja hapo kwa wanawake hao. Watu usifikirie watu wako na Roho wa Mungu, hapana. Wanawake wawili watakuwa wanasaga, wanashiaga, mmoja atachokolewa, watu wanasema ni wanawake hawa wa kawaida. Uongo. Mwalimu soma.
Haya, Matendo ya Mitume
5:32.
inasema hivi katika 5:32.
Sasa huyo Roho wa Mungu ni nani walio na Roho Mtakatifu wa Mungu? Si kila mtu aliye na Roho Mtakatifu wa Mungu. Si usome usikie.
Haya, maandiko inasema na pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamutiio,
Nini? Soma. Wa? Ngoja, ati amepatia?
wote wamutiio.
Rudia andiko hiyo.
Hii inasema hivi,
Roho wa Mungu hana kila mtu, hapana. Wewe utatii Mungu, si usome tena.
na sisi tu mashahidi wa mambo haya
Na sasa tu mashahidi wa mambo haya
pamoja na Roho Mtakatifu
pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote, na wale wasio mtii, mwalimu, na wale wasio mtii.
ambaye Mungu amewapa wote wamutiio. Hajawapa
Kwa hivyo Roho anapewa nani?
wenye wanamtii.
Sasa wale ambao hawatii Mungu wakisoma hii wanawake hawa wawili wanafikiria ni nini? Si ni wanaona ni hawa wanawake, lakini hawa ni wanawake wa kawaida.
Hapana, mifano.
Usome 2:11 sasa Wakorintho wa kwanza, tuanze pale. Maana tumeambiwa wanawake wangapi?
Wakorintho wa kwanza wawili.
Wawili. Si, lakini ni wanawake hata dunia hii ni kuwaambia Mungu anajua wawili. Hawa wanajulikana tu hawa wawili. Lakini watu wenye wanasema kuna kitu inaitwa rapture wanajua kuhusu wanawake wa kawaida. Biblia ielezei, haisomangi hivyo. Hiyo ni kusoma Biblia kinguvu za sima. Soma usikie.
Haya, Wakorintho wa kwanza,
Nilikuwa nimekupatia gani?
Wakorintho
2 wa pili 2:11.
wa pili 2:11.
2:11. Hawa si wanawake wa kawaida, hapana. Si usome 2:11 wa Wakorintho wa pili.
Inasema hivi katika 2:2:2:11,
Nini? Ehe.
shetani asije akapata.
Wewe 11:2 basi. Pole.
11:2.
11:2 wa Korintho wa pili.
Maandiko inasema hivi, maana namwonea wivu,
Nini? Paulo anasema anatuonea wivu.
wivu wa Mungu, kwa kuwa aliwapozea mume.
Wivu wa nani? We kuposa ni kufanya nini? Kuiva Asia.
We.
Paulo easya atwivaaisye ithye andu ala onthe metikilite Kristo. Paulo easya atwivaaisye munduume umwe usoma tena.
Haya, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwapozea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
Soma. Kristo. Angalia huyu mwanamke uone vile ni msafi. Na nitakwambia hii ni jua, hii ni jua. Acha kuvaliana mafundi. Jua ni Yesu Kristo. Jua ni Yesu Kristo. Ama tutoe ushahidi mtumishi.
Tutoe
Jua hii anakanyanga, yaani ukweli wake anatoa kwa Yesu Kristo. Lakini mwanamke huyu mambo yake, mafundisho yake atatoa kwa huyu mnyama. Ndio maana Mungu anasema naliwaposea mume mmoja ili hawe bikira safi.
safi.
Ushahidi wa Petro 19:7 Ufunuo. Wacha nionyeshe watu kwanza, huyu mwanamke huwa anamaanisha na anawakilia kanisa, na duniani Mungu anajua mbili peke yake. Ayayaya, kanisa asi hii ilileta mafundisho, hii imebeba. Mungu anajui ati anajua ile kanisa, anajua ile, anajua ile. Mungu anajua moja yenye ilianzisha ibada hii tunakuja kesho. Ndiyo huyu mwatumishi, sio usome andiko hilo 19 21 ngapi?
Haya, Ufunuo 19 20 na ngapi?
Ngapi? 19 mstari wake wa 7.
Mstari wa 7.
Ehe.
Na tufurahi tukashangilie, tumpate utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo, harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, na mkewe amejiweka tayari, na mkewe, na mkewe, na mkewe.
Na tufurahi. Alafu ate rudia wewe mtumishi unaenda pole pole. Ati na nani? Ati na nani? Ati na nani? Huyu ni Mkikuyu.
Na tufurahi tukashangilie.
Huyu ni Mkikuyu.
Hapana, hapana.
Ni Mkamba. Ni Mjaluo. Si mwanamke, Biblia inasema na mkewe.
Amejiweka tayari.
Mkewe
Na tufurahi tukashangilie,
soma
tukapate utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari.
utukufu. Kwa kuwa amen. Kwa hivyo huyu mwanamke amejiweka tayari, acha kubaliana na mafundisho ya uongo, ya uasi.
Tayari.
Sasa angalia mtumishi, si unaona ibada hizi eh?
Naam.
Hii serikali ilipoleta ikaleta ibada za uongo duniani. Sasa hii unaona kuna watu wanafunga ile kitambaa ya white hapa. Mtumishi, ama kwanza tuende kwa ile andiko ulikuwa umetoa sana, nilikuwa nimetoka hapo. Sasa wanawake ni wangapi?
Wawili.
Turudia andiko hiyo sasa, tuifanye operesheni tuone kama ni wanawake wa kawaida.
Haya, na tufurahi tukashangilie.
Ile Luka 17:34.
Haya, Luka.
Maana Biblia inasema wanawake wawili hawa watakuwa kazini. Hawa wanawake wawili watakuwa kazini. Mmoja ataachwa, mwingine atafanya nini? Mmoja ataachwa, mwingine atafanya nini?
Hata
Ataondoa, atatwaliwa. Si usome?
Luka.
Luka 17 mstari wa 34.
Luka 17:34 inasema hivi.
Maandiko inasemaje?
Katika Luka 7:34 maandiko, nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Maandiko inasemaje? Nawaambia Ngoja wewe mwalimu. Wewe usiende mbali. Ati Mungu amesema watu wangapi?
Wawili wanawake, wawili, watu wawili, watu wawili
Watu wangapi? Watu wangapi? Watakuwa wapi?
watakuwa katika kitanda kimoja.
Sasa hii kitanda, unaona watu vile wanasoma Biblia kisamaki samaki. Mtu akiwa ameshiba ugali. Sasa hii kitanda ni kitanda ile ya miguu nne.
Wanafikiria ni hiyo.
Enda Zaburi 139.
Zaburi 100.
139
Zaburi kitabu ni 139.
verse 8 ama 9 sijui.
139.
Kitanda si ile ya miguu nne, hapana. Lakini ukiuliza watu wanajua hawa wanaume wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, watu wanafikiria ati ni ile ya miguu nne, hapana. Si usome verse 8, sijui 8 ama 9.
139. Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Soma.
Niende wapi nikimbie uso wako?
Soma. Twende.
Ama ningepanda mbinguni, wewe uko.
Soma. Soma.
Ningefanya kuzimu kitanda changu.
Wewe ati nikifanya nini?
Kuzimu kitanda changu.
Keta? Ngoja, ngoja, wewe ngoja. Kwa hivyo wao wanawake wawili hawa watakuwa we, sasa kitanda ni nini mwalimu, kulingana na Biblia?
Maandiko.
Si kulingana na watu. Kulingana na Biblia kitanda ni nini? Ni huko Seoli.
Ningefanya kuzimu.
Watu huko ukizikwa, hiyo ndio kitanda chako. Sisome tena andiko.
Wacha nirudie andiko.
Rudia.
Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda.
Soma.
Kuzimu kitanda.
Kwa hivyo kuzimu ni kitanda.
Kuzimu kitanda changu, wewe uko.
Ngoja. Kwa hivyo kuzimu ni kitanda.
Ni kitanda.
Na kinalala watu aina ngapi?
Wawili.
Kinalala watu wa aina ngapi?
Wawili.
Kinalala watu aina ngapi?
Wawili.
Wacha tuonyeshe watu. Enda Danieli 12.
Danieli.
Kuzimu ndio kitanda kinachoongewa hapa. Wenye wanatumia rapture ati wanasema mwanaume atakuwa amelala na mke wake. Ati unaanza unashika blanketi unakuta mke wako alienda. Unashangaa ati chai utapigiwa na nani? Watu wanasoma Biblia kinguvu za mwili, si hicho kitanda. Ati watu wanaulikuwa umeona makao? Hapana, ameenda wapi? Ati amenyakuliwa. Mungu hatakuja. Biblia inasema wakati wa kuja kwa Yesu, nitakusomea saa hii. Mtumishi, soma andiko hiyo. Nimekupatia andiko.
Danieli.
Danieli, wacha tuonyeshe watu. Kitanda inamaanisha kukufa. Hii mchanga hii, kuna watu wa wanaume hawa wawili walionekana wamelala, watu wawili, si kitandani, ni hapa kwa mchanga. Si usome usikie.
Danieli ngapi?
12 1 2 3 4 na 5. Si kitanda ya miguu nne, hapana.
12:1.
Kuna
12:1. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako na wake, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza wapo taifa, hata wakati huo huo na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Alafu twende. Na nini? Anda. Soma. Kila hata
Tena wengi, tena wengi,
Sasa sikia point iko hapo.
tena
Si kitanda ya miguu nne, sikia.
tena wengi wao walalao, tena wengi wao walalao katika mavumbi ya nchi.
Ate wa Ngoja. Ngoja. Si hawa watu wanatumia labda. Si wanasemanga hata naye enda ulize mtu anafundisha labda. Anakuambia ati wanaume wawili watakuwa si kitanda hicho. Biblia inasema wengi wawili wataamuka. Hebu soma hapo.
Hii maandiko inasema tena wengi wengi wao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Tena. Katika Angalia mmoja ya. Kwa hivyo mwanamke mmoja atachukuliwa, mmoja
Ataachwa.
Sasa huyo ndiye mwanamke Biblia inazungumzia. Si hawa mwanaume mmoja, si Paulo amelala.
Paulo ameshalala.
Si alilala ndani ya Kristo Yesu. Sasa Paulo kwa mfano, tuchukue Paulo na tuchukue Judas. Si ndio? Paulo atachukuliwa, Judas ataachwa wapi?
Maumbini.
13 kwa Ufunuo 13, 14, 13. Wacha nikuonyeshe.
13.
Paulo atachukuliwa, alafu Judas aliyemsaliti Yesu ataachwa kitandani. Si kitanda.
13, 14.
Watu wamepotea, wamesoma Biblia kiugali, yaani watu Waliotokewa na roho wa Mungu. Unasikia mtu ni pastor lakini hajui hata anasema nini. Mtumishi, soma andiko 14:13 tusikie kama watu wa Mungu ndio wanazungumziwa.
Haya, maandiko inasema hivi 14 14 13.
Soma. Si usome 14:13 Ufunuo.
Haya, maandiko inasema hivi: kisha nikaona natazama wingu jeupe.
Nini? Wewe kumi na ngapi? 14, 10, 13, 14 basi.
Haya, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao. Wewe ngoja. Ngoja. Ati heri wafu wafao katika?
Katika Bwana,
Kwa hivyo kuna wafu wanaokufa pasipo Bwana.
pasipo Bwana.
Hiyo ndio kitanda tunaongea. Alafu wanasema mwalimu. Alafu wanasema wewe mwalimu.
Naam, naam.
Alafu wanasema watakuwa shambani wakilima. Wanafikiria ni kulimia
Maharagwe.
maharagwe ama mboso. Ni hiyo mboso? Ni mboso atakuwa analimia.
Hapana. Hapana.
Shamba la Mungu ni gani? Waefeso 5 ama Isaia 5.
Waefeso.
Si shamba ya kulimia mboso, ati mtakuwa mnalimia mboso. Kama ataondoka, uoje ukilimia mboso, uongo. Hiyo ni mafundisho ya uongo ililetwa na serikali. Si usome mwalimu. Shamba hii, wacha tuulize hii shamba ni gani? Maana duniani hata saa hii dunia hii iko na hawa wanawake wawili hawa. Mwanamke wa kwanza ni msafi. Wanawake wa pili ni wa uongo, ndio unaona hata amepaka kucha rangi huyu. Na anameweka mpaka hivi. Huyu ametoa mafundisho yake. Nimewaambia hii jiwe hii ni Yesu. Katika kitabu gani mtumishi? Ni Yakobo. Yakobo inasema wale wanaomtumikia Mungu, jua la haki, jua la haki litawazukia. Hii ni jua, hii ni jua. Mwanamke we mtumishi, si usome huyu mwanamke kwanza kidogo nikuonyeshe kitu.
Naam.
Huyu mwanamke 12 Ufunuo. Jua la haki litawazukia.
12.
Hii jua ni Kristo Yesu. Maana mwanamke huyu hajakubaliana na mafundisho yote ya uongo. Mwalimu soma.
Haya, 12.
Huyu ndio watu wanasemanga ati ni Maria. Maria alienda mbinguni wapi? Uliona wapi?
Ufunuo 12:6.
Ati Maria hapo mbinguni.
Yule mwanamke
Niweza kusomea watu wenye wako mbinguni na wewe uniletee hiyo. Soma andiko.
ikaonekana ishara nyingi nyingine mbinguni.
Soma. Hebu nikusomea huyu mwanamke huyu uone.
Natazama, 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 na ishara ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa
Ate? Juu. Nene.
jua na mwezi ulikuwa inchi ulikuwa chini.
Ati alivikwa nene? Soma. Ya.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi,
Mwanamke huyu alipigwa jua na mwezi.
alivikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake.
Ulikuwa soma. Ngoja mtumishi, angalia. Huyu mwanamke alikuwa amevikwa jua. Alafu mwezi ulikuwa chini.
Mwezi na jua ulikuwa chini ya miguu yake.
Ilikuwa hapana, soma andiko vizuri mwalimu.
Mwezi na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
Wapi? Soma. Soma. Twende.
Alikuwa amevikwa jua, mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
Sasa twende.
Haya, na juu ya kichwa chake,
Watu wote wanasema huyu ndiye Maria.
na juu ya kichwa chake
Na juu ya kichwa hiki.
taji ya nyota 12.
Ngoja. Ni wapi Maria alikuwa na hizi nyota?
Hakuna.
Unasomanga kwa Biblia wapi alikuwa na hizi nyota hizi? Swali ya pili, ni wapi Maria alikuwa amevikwa jua? Ya tatu, ni wapi alikuwa amekanyanga mwezi? Si usome usikie.
Unasikia, nasikianga watu wakisema mwezi, Maria anakuanga hapo ameshika mtoto.
Hatari sana.
Hatari sana.
Hiyo andiko mimi sijawahi ona. Ukinionyesha leo ninakupatia 1000. Mtumishi soma.
Haya, maandiko inasema hivi, naye naye alikuwa ana mimba
Nende. Nene. Hadi alikuwa na nene.
akilia, hali ana utungu,
Kwa hivyo alikuwa analia akitaka kuzaa. Si ako nami?
hali Sikia, naye alikuwa ana
Ehe. Ehe. Twende.
mimba akilia hali ana uchungu na kuumwa katika kuzaa.
Soma. Ehe. Na kuumwa katika kuzaa. Soma.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
Ikaonekana ishara mbinguni.
na tazama joka kubwa jekundu sana.
Angalia hii nyoka. Unaona hii? Unaona hii nyoka? Biblia inasema ikaonekana nyoka.
Na tena ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa ana vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba, na
Na ehe. Ehe. Eh. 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 Soma. Na juu. Nini? Soma. Eh?
mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Mkia wake. Nini? Soma. Soma.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa,
Eh? Na yule joka akasimama mbele ya huyu. Ujua huyu mwanamke saa hiyo ako na mimba na ako karibu kuzaa. Sasa huyu joka akasimama mbele ya huyo mwanamke. Soma. Ehe.
ili azalipo
Mwanamke huyu akizaa
amule mtoto wake, mtoto wake, mtoto
amule nani? Amule nani? Sasa watu wakisema hiyo, si wanaonanga direct ni Maria mtumishi. Ati huyo direct ni Maria.
ni Maria. Yesu ndiye anakulo.
Lakini mtoto ni nani? Okay, mtumishi. Mwanamke huyu kulingana na Biblia, mtoto aliyebeba na huyu mwanamke ni nani? Ni Yesu. Sawa? Lakini je, na mwanamke ni Maria?
Hapana,
Kulingana na Biblia ni kanisa.
ni kanisa
Yesu alizaliwa katika kanisa gani? Katika tribe gani?
ya Israeli.
Ya Israeli. Hii ni kanisa, si ati ni Maria. Unajua hiyo andiko, si usome hapo chini nikwambie, maana kuna wakati Biblia inasema mwanamke alinyakuliwa kutoka mbinguni.
Naye akazaa.
Ngoja. Sasa sikia, ujue ni kanisa si Maria. Biblia inasema mwanamke huyu akazaa, soma. Naye akazaa.
Naye akazaa mtoto mwanamume, mwanamume, yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake,
Naye akazaa mtoto mwanaga. Huyo ni Yesu, usisahau. Nani? Soma. Soma. Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Ngoja. Atina akafanyaje?
na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu,
Mtoto huyo alipomzaa akanyakuliwa mpaka wapi?
hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
Ngoja mtumishi. Wacha tuende polepole. Si amezaa? Si amezaa huyu mwanamke? Alipozaa mtoto alinyakuliwa hapo mpaka kwa nani?
Alinyakuliwa kwa Mungu kwa kiti chake cha enzi.
Soma usikie hapo chini. Hii ni kanisa, si ati Maria.
Haya,
Soma.
yule mwanamke akakimbilia nyikani,
Ngoja, ngoja, ngoja. Si Biblia inasema mtoto aliponyakuliwa mbinguni, naye mwanamke huyu akakimbilia wapi?
akakimbilia. Yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo hana mahali.
Ehe. Wapi? Ngoja, akikimbilia nyikani, ako na mtoto ama mtoto ashanyakuliwa?
Mtoto amenyakuliwa.
Sasa huyo ni Maria. Huyo ni Maria.
Hapana,
Kwa hivyo mtoto huyu aliponyakuliwa ndio mwanamke alikimbilia wapi?
nyikani.
Soma.
Yule mwanamke akakimbilia
Yule mwanamke. Hata ni wapi Yesu alikimbilia? Maria huyo alikimbilia nyikani. Soma usikie.
ambapo hana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamulishe huko muda wa siku 1260.
Ehe. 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 Miaka moja na ulisoma wapi kwa Biblia Maria alilishwa siku 1260?
Na 60.
Ulisoma wapi? We mtumishi mwenye aliishi hii dunia miaka mingi, Methusela, si aliishi 960 years.
Naam.
Sasa ni wapi Maria aliishi miaka 1260?
Na 60. Hakuna.
Ulisoma wapi Maria dunia hii aliishi miaka 1260? Hii ni kanisa, hii ni kanisa kipindi cha Dark Ages, wakati kanisa iliteswa ya Mungu, wakati ilikataana na mafundisho haya, ni kipindi hicho.
Watu wa Mungu wakateswa, wakateswa, wakakimbilia nyikani. Mungu akawalisha huko, akawalisha miaka 1260. Huo ni unabii na hatuwezi kufundisha hapa vitu vyote. Sasa ndio nilikuwa nasema huyu mwanamke, hawa wanawake wawili, ndio maana nilisema unaona hii serikali hii mwalimu, ndio ilileta mafundisho ya uongo.
Naam.
Ukisikia rapture, angalia Babeli. Ukisikia mambo ya, si unaona watu wanafunga ile kiremba. Ukiuliza mtu umefunga kiremba ya nini? Anakuambia ati ni Mungu alisema nifunge kiremba. Si hata saa hii unajua huku ni vile wako. Si unaona ni ukweli mtumishi? Kuna watu wanafunga kiremba. Nikuulize swali.
Iko. Uliza.
Mungu mwenye anaambia mtu huyu afunge kiremba, unataka kuniambia ni yeye anakuambia wewe usifunge kiremba? Huyo ni Mungu mmoja.
Hapana. Hapana.
Mungu wa mitume, si mitume walikuwa 12? Ni Mungu. Uliona nani alifunga kiremba mwingine akakosa kufunga?
Haya, hakuna.
Wewe uliona nani? Ati Petro, Yohana, na uliona wapi wakiwa na ibada tofauti?
Hakuna.
Ati Yohana asubuhi anaamuka anafunga kiremba anaenda kanisani. Naye Marko anafunga anaamuka. Si usome 2:16.
Haya, 2.
Kitabu kinaitwa Mwanzo. Soma andiko katika kitabu cha Ezekieli.
Mwanzo.
Watu wamepotea kwa sababu hawasomangi maandiko. Soma andiko.
Haya.
Ezekieli 26 mstari wake wa 22. Hakuna mtu alifunga kwa Biblia kilemba. Ni mafundisho ya uongo yaliyokuja kanisa, yaliyoletwa na serikali ya mpinga Kristo. Soma Ezekieli.
Ngapi?
Tuulize Mungu, je, leo watu wanastahili kuwa wanafunga kilemba? Si usome 26 mstari wake ni wa 21.
Ezekieli
Soma andiko. Soma andiko.
20 na ngapi?
Ezekieli 21 mstari wa 26.
Haya, 21, 26.
Watu wamedanganyika, wanafunga kilemba. Kilemba unafunga ate?
Bwana Mungu asema hivi. Bwana Mungu asema hivi.
Hebu kwanza mtumishi nikuulize swali. Mtumishi nataka nikuulize swali. Ni nani kwa Biblia alifunga kilemba?
Hakuna.
Ni nani alifunga kilemba?
Hakuna.
Hebu kwanza enda kitabu kinaitwa Kutoka 28. Wewe mwalimu, nini? Enda Kutoka 28. Tueleze Mungu ni nani walifunga kilemba ndani ya Biblia?
Hatujamaliza hii andiko.
Sikia.
Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba.
Ate?
Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, ivue taji,
Nini? Kwa hivyo kilemba. Kwa hivyo kilemba Mungu alisema kifanywe aje?
kiondolewe.
Ivue taji. Soma.
Ivue taji. Haya.
Bwana Mungu asema hivi.
Haya. Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba,
Kivae kilemba ama kiondoe kilemba?
kiondoe.
Ngoja mtumishi, tuonyeshe watu. Unajua watu wamepotea kwa sababu hawasomangi Biblia.
Yeah.
Kilemba ilikuwa wakati Yesu hakuwa amesulubishwa. Sawa? Kwa nini? Maana priest ndiye mlikuwa mnaenda kwake akiwa amevaa kilemba na mshipi, mnamwambia kama vile watu leo wanafanya. Ati watu wanaanza kusema nimefanya dhambi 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 dhambi. Hivyo ndio kulikuwa zamani. Maana Yesu hakuwa amekuja na kusulubishwa msalabani. Na huyu priest alikuwa anavaa mshipi, anavaa ingine hapa na alikuwa mavazi. Si usome 28 mtumishi kutoka watu wasikie. Mavazi ambayo kuhani alikuwa anavaa watu wasikie.
Kutoka
Leo hakuna kuhani na ninakusomea saa hii si kesho. Kutoka 28 1 2 3 4 na 5.
28.
Leo hakuna mtu anastahili kuwa anafunga kilemba. Ukiona mtu yoyote amefunga kilemba amechanganyikiwa. Ati na wengine wanatoa viatu. Wewe unaona saa hii unaona mtu anatoa kiatu na socks. Ati nataka saa hii. Haya watu wamepotea. Tusome usikie.
Kutoka 28.
Nani walivaa kilemba? Mstari wa kwanza 2 3 4 na 5.
Nawe umleta Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwao, miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani.
Soma. Soma. Na wanawe. Soma. Soma. Ili alitumikie. Kwa ngoja. Kwa hivyo Aaron alikuwa anafanya kazi ya ukua.
Ukuhani
Leo tuko na kuhani.
hakuna.
Enda Waebrania kutuambia kama tuko na kuhani. Ni Waebrania gani? 8. Yesu hakuwa amesulubishwa. Leo hatuna kuhani hata mmoja. Kuhani wetu ni mmoja. Nani? Tusome 8. No, soma 8 wewe mtumishi.
Haya,
Soma 8.
Waebrania
Soma 8, Waebrania 8 mstari wake ni wa kwanza.
Waebrania 8:1.
8:1. Maandiko yanasemaje?
Basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu
Ate Ate tunaye nani?
ukuu mbinguni,
Benjamin hata wachana na huyo mzee.
muhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu.
Mhudumu Kwa hivyo tuko na kuhani ama hatuna?
Tuko na kuhani mmoja,
Kuhani ambaye ni nani?
Yesu Kristo.
Ambaye ni nani?
Yesu Kristo.
Ambaye ni Yesu Kristo. Saa hii hatuna kuhani juu ya dunia. Sasa Mungu akasema tuondoe nini? Tuondoe kilemba. Unaona? Hakuna mtu anastahili kuwa anavaa kilemba saa hii. Unaona? Sasa sikia. Watu watapotea mbinguni kwa nini? Nisaidie 22:29 sasa Mathayo.
Haya, Mathayo.
Mathayo, watu watapotea mbinguni kwa sababu hawasomangi maandiko. Soma andiko.
Mathayo
22 mstari wake wa 26.
Mathayo 22.
Watu watapotea mbinguni wakuje kushangaa. Kwa nini Mungu alisoma na akatoa maandiko yake tusome tuelewe, lakini watu hawakusoma.
Mathayo 22 22 29.
22:29 Mathayo. Soma andiko, watu watapotea kwa nini? Soma maandiko.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko, maandiko,
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa sababu hamjui nini? Kwa hivyo watu watapotea mbinguni kwa nini?
kwa sababu hawajui
Watu watapotea mbinguni kwa sababu hawajui nani?
maandiko.
Watu watapotea kwa sababu watu hawajui maandiko. Na wacha nikwambie, rafiki, watu ibada hii ya uongo, watu lazima wa Mungu wakubalie kutoka. Kwa sababu unaposoma kitabu cha Ufunuo, Yesu anarudi mpendwa, na Yesu anakuja, na mtu yeyote nisaidie 14:1, kitabu kinaitwa Yohana. Rafiki, Yesu anakuja mpendwa, kwa bado kufuata vile Yesu anasema, si vile mchungaji wako anasema, ama vile watu wamesoma, si vile. Wacha kufuata watu ambao ni watu, fuata Mungu vile anasema. Si usome andiko mtumishi.
Haya,
Yohana 14:1.
Yohana 14, Yohana 14
Maandiko inasemaje? Yesu anakuja mpendwa. Ujieleze utakuwa wapi? Maana alienda kutuandalia makao. Umekubaliana na ukweli wa Mungu ama umekubaliana na ujumbe wa serikali ya Roma?
14:1, Yohana 14:1.
Maandiko inasemaje? Maandiko.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu alisema msifadhaike mioyoni mwenu.
mwaminini mimi, mwaminini Mungu, niaminini nami na mimi.
Mwaminini Mungu. Soma.
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Muna? Soma. Ninga? Soma. Yesu alienda kutuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Basi mimi. Soma. Ili niwepo.
Ili mulipo, ili nilipo nanyi muwepo.
Unajua ukiona mtu anasikia hasira kwa sababu ameambiwa ukweli. Hebu nisaidie 7:9 kitabu cha hapo. Ukiona mtu anasikia hasira. 7:9 Mhubiri.
7 7 9.
9 Mhubiri. Ukiona mtu anasikia uchungu maana ameambiwa ukweli. 7:9 Mhubiri.
Haya, 7.
Inasemaje?
Salamu yake iko hapo.
Soma.
7.
Inasemaje? 7:9 Mhubiri.
7:6.
Ukiona mtu yeyote anakasirika akiambiwa ukweli, anaumwa kwa sababu ameambiwa ukweli. Mungu alituonya akatuambia aje? 7:9 kitabu cha Mhubiri. Maandiko inasemaje? Ah, mtumishi.
Mhubiri 7.
Ni Mhubiri ama ni Methali?
Mhubiri 7:9.
Mhubiri 7:9 eh? 7:9 Mhubiri.
Haya.
Maandiko mtu yeyote anakasirika akiambiwa ukweli hatari sana.
7:9. 7:9.
Mhubiri inasemaje?
Usifanye haraka kukasirika.
Ate?
Usifanye haraka kukasirika moyoni mwako.
Ate maandiko inasemaje?
Usifanye haraka kukasirika moyoni mwako.
Kwa nini?
Maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Watu Wa Mungu hawana hasira. So mtu anapoambiwa ukweli, watu lazima wajue ni Mungu anawaonya. Roho wa Mungu hajawahi kuonya watu wanakosa kukasirika. Walikasirika wanapoambiwa ukweli. Sasa mpendwa rafiki, maandiko yamesema Yesu alienda kutuandalia makao na kisha kuandaa atakuja. Mpendwa, kwa nini usikubaliane na vile Yesu anasema? Unajua ujumbe wote ambao tumefundisha hapa, Yesu anasema ni afadhali kama hatungekuja hapa na usikie ujumbe huu. Mtumishi, soma kitabu kinaitwa Petro, ni Petro ngapi?
Naam.
2:21. Ni afadhali watu hawangesikia ujumbe ambao tumehubiri kutoka wakati tulipokuja hapa, kuliko kusikia na kutokuufuata. Ujumbe huu utakuja kulia, watu wengi watakuja kulia, watu watakuja kulia machozi, maana hawatakubali ujumbe huu. Afadhali kama ungesikia. Mtumishi, soma 2:21, kitabu kinaitwa Matendo, Petro wa pili.
Petero 2:2 10 na ngapi?
Maandiko inasemaje? 2:21.
2:21.
Maandiko inasemaje?
Maandiko inasema hivi katika 2:21, maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua, kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Petero, afadhali kama ungesikia ujumbe ambao na Sawa, Mungu anasema ujumbe ambao tumehubiri hapa ni afadhali kama ungeusikia. Wacha nikwambie mtumishi, rudia andiko hiyo.
Haya, lakini imekuwa kwao,
Rudia hiyo. Hapa hatutaki maneno, tunataka neno. Soma andiko.
maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua, kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa, lakini imetukia kwao sawa sawa
Maana heri ingekuwa heri kama wasingalijua kujia jua. Mtumishi. Maandiko inasema ni afadhali kama watu hawangejua njia ya kweli kuliko kuijua na kuia.
na kuiacha.
Nisaidie 4:23 Marko.
Maliko
Afadhali watu kama hawangejua njia ya kweli kuliko kuijua na kuiacha. Mwalimu wangu soma 4:23.
4:23, 4:23 inasema hivi,
Maandiko inasemaje? Watu watakuja kujua hapa kulikuwa na nabii. Hata tukimaliza ujumbe tulio nao. Watu
akawaambia, angalieni msikialo.
Marko 4 mstari wa 23.
23, mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie.
Maandiko inasemaje? Ate Biblia inasemaje?
Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie,
Mungu anasema mtu akiwa na masikio ya kusikia na
na asikie.
lakini si wote wataweza kusikia. Mathayo 11:19.
Hapana. Mathayo 11.
Si wote. Ujumbe huu niliwaambia watu watakuja kujua hapa Mchoka kulikuwa na watu wa Mungu. Watakuja kujua.
Mathayo 11:19, 11:19.
19. Maandiko inasemaje? Maandiko
Maandiko yana mwana wa Adamu
19:11 Mathayo basi.
10 na ngapi? 10 na ngapi?
19:11.
19,
Mathayo.
19 11.
Watu watakuja kujua hapa kulikuwa na watu wa kweli. Watu wa kweli hawakuwa wanaonekana. Niliwaambia hivyo.
Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa
Lakini si wote hata hapa hata wale waliojaliwa ndio wanaweza kusikia ujumbe tulio na.
tulio nao
Ujumbe huu huwezi kukubalika, na Yesu alisema na akasema kama walinikataa hata nyinyi watawakataa.
watawakataa ninyi.
Si Yesu alisema saa 3 asubuhi asulubishwe. Mtu anaweza kosa kukusulubisha kwa mti, lakini asulubishe ujumbe wa si walisema hatutaki, hatutaki.
Wako.
15:18 kitabu cha Yohana.
Yohana 13:18.
Watu hawakukubali ujumbe wa Yesu, na Yesu alituambia hata wetu hautakubalika. Tunahubiriki tukijua hivyo. Mwenye atakubali ujumbe wa Mungu ni mtu mmoja ama wawili. Si usome usikie wewe mtumishi, soma andiko, nisomee andiko.
Haya.
Unajua Mungu ametuepusha na maneno ya upuzi.
Haya, ni Yohana.
Ni Tito 9:9 3 9 3 Tito 3 3 9 Tito.
Tumekatazwa maneno ya nini ya upuzi. Soma.
Sawa, Yohana.
Ehe.
Yohana ngapi?
Yohana 15:18 hadi 20.
18.
Piga mpaka 20. Yesu alisema maneno yake haikukubalika. Na akatuambia ujumbe wetu wa kweli hautakubalika.
18.
Si usome.
18 ngapi?
15 anza 18.
15:18.
Anza maandiko.
Maandiko inasema hivi: iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi.
Iwapo soma ole, soma, twende,
Kama mungekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake.
soma, soma, twende.
Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu uwachukia.
Ujumbe huu ni ehe, soma, Temuka na andiko.
Likumbukeni lile neno
Likumbukeni lile neno
nililowaambia, nililomwambia mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake.
nililowaambia, mtumwa. Soma.
Ikiwa muliniudhi mimi, ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi.
Aye, soma vizuri. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi.
Ikiwa walinishika, ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu.
Kama walishika, watashika. Soma.
Lakini haya yote na
Watawatenda, watawatendea
watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye
kwa sababu aliyenipeleka.
aliyenipeleka.
Kwa hivyo Yesu akasema kama walikubali maneno yake, hata yetu tukihubiri tujue watakubali.
Watakubali.
Lakini kama walikataa ya Yesu, hata yetu hii mtumishi si tumefundisha hapa. Na tukafundisha mpaka Yesu alienda kanisani siku gani? Si tumefundisha?
Kabisa.
Tumefundisha ama hatujafundisha?
Yote imefundishwa hapa.
Maana tumeambiwa tumejengwa katika misingi ya manabii na mitume na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembe.
La pembeni.
Lakini hiyo maneno inaweza kubalika? Ni mtu mmoja, wawili, watatu.
Hapana, si wote.
Unajua tunaweza soma, lakini hatutasoma. Ni mtu mmoja ama wawili au watatu, si ndio? Mungu alituonya. Sasa rafiki mpendo, Biblia inasema tutoke katika Babiloni. 51:6, tusome mstari wa mwisho tuombe. Yeremia tunaitwa tutoke Babiloni. Babiloni inavyosema mafundisho ya uongo. Na Babiloni katika Biblia kuna Babiloni tatu. Tatu hivi ndani ya Biblia. Tunaambiwa tutoke Babiloni. 51:6 kitabu hicho cha Yeremia. Hii ndiyo Babiloni saa hii.
Yeremia 51:6.
Ndio watu wa Mungu wanaitwa watoke kwa hii Babiloni. Hii inakuja kuanguka, wakubali kuvikwa jua. Jua ni Yesu Kristo. Jua ni Yesu Kristo.
Kimbieni kutoka kati ya Babeli.
Na amekanya mwanamke huyu, nikakwambia amekanyanga mwezi. Sasa huyu mwanamke, mwezi unatoanga mwanga wake kwa jua. Huyu mwanamke amevikwa jua, ndio Biblia imesema. Alafu amekanyanga mwezi. Mwanamke huyu anatoanga mafundisho yake kwa jua. Jua, Biblia katika Yakobo anasema jua la haki mnao, jua ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hivyo mwanamke huyu hajakubali vitu ambavyo haviko kwa Biblia, ndiye anaitwa mwanamke safi. Na nikakwambia hivi, kanisa hii, dunia hii, Mungu ajui wanawake 10, anajua wanawake wale ambao tumejifundisha, wanawake wawili ambao watakuwa wanashiaga, mmoja atanyakuliwa, mwingine ataachwa. Sasa huyo mwanamke nikakwambia si mwanamke, ni kanisa zitakuwa mbili zinafanya kazi, kanisa ya kweli na ya uongo. Hata unapoenda katika kisa cha Kaini na Abeli, kulikuwa na Kaini na Abeli. Ibada ya uongo ilianza na Kaini. Abel alisimamia ibada ya kweli. Mtumishi, nilikuwa nimekupatia andiko gani? 51:6 Yeremia.
Kimbieni kutoka kati ya Babeli.
Ate?
Kimbieni kutoka kati ya Babeli.
Kutoka
Kila mtu na ajiokoe nafsi yake, musikataliwe mbali katika uovu wake,
Anji Hii tunaitwa watu wa Mungu tutoke katika Babiloni.
maana ni wakati wa kizazi cha Bwana.
Hii Babiloni na mtumishi, hii Babiloni, unajua Babiloni kwa Biblia nimesema ni tatu. Ya kwanza ilikuwa wakati wa Nimrod, Ya pili ilikuwa ya Nebukadneza, ya tatu ndiyo hii ya kiroho. Sasa tunaambiwa tutoke katika Babiloni, maana sasa hivi ukiingia kwa YouTube saa hii, si kesho, enda uingie YouTube, uende Vatican, uangalie viongozi wote wa dunia na wa dini wameenda hapa, wana saa hii, enda uingie, si kitu nakwambia, si iko kwa YouTube. Wanataka kumpatia kiti, hawa ndio kiongozi wa dunia nzima. Ndio watu watajua watu wa Mungu wa kweli. Nisaidie Ezekieli 2:2 tuombe. Ezekieli 2:2 tuombe. Ndio watu watakuja kujua huku kulikuwa na watu wa Mungu. Wewe wacha tu watu wanacheza. Soma 2:2 ili tuweze kuomba.
Ezekieli 2:2.
Mtumishi ujiandae tuwekee nyimbo mbili hapa ili tuweze kumaliza hapa. Ezekieli 2:2. Watu watajua, watakuja kujua kulikuwa na nabii kati yao. Ni 2:2 ama ni 4 ngapi mtumishi? Ezekieli 2 mstari wake ni wa pili.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia,
Soma. Soma.
ikanisimamisha, nikamusikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, wa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, nami hata hivi leo na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu.
Ndio. Akasema mwanadamu, soma, mataifa wanaoasi. Soma. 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 Soma.
Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au hawatasikia.
Soma. Ama kama watasikia ama hawatasikia.
Hawatasikia.
Unaona ujumbe huu?
Maana
Ngoja. Unaona ujumbe huu? Huyu tumepresent hapa. Wacha nikuambie ujumbe huu tumepresent hapa huu. Nisaidie, watu watakuja kushangaa. Mtumishi, nisaidie 3:18 Matendo ya Mitume. Malaki, kitabu cha Malaki 3:18, watu watakuja kushangaa. Ujumbe ambao tumewakilisha hapa. Biblia inasema ni heri kama ungesikia kuliko kusikia na kutokufuata. Si usome Malaki 3:18.
3
Mtumishi. Barikiwa sana mzee.
aya 3:18,
Barikiwa mzee. Soma andiko
3:18, ndipo mtakaporudi nanyi, ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amutumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
3:18. Ndipo mtakaporudi nanyi ya na amu na asi. Watu watajua. Wakati hujafika, watu waendelee tu kukaa wakifikiria wako na kweli. Maana serikali hii ilileta uasi. Na wacha nikuambie, hakuna mtu kwa Biblia alifanya kazi bila mke, na nilifundisha hapa. Unajua watumishi, unajua ni hatari mtu kuwa hana mke.
Na
Kuna watu watatu wamekubaliwa kuwa hawana wake wawili. Hebu nisaidie 19. Hakuna. Musa alikuwa na mke. Musa alikuwa na mke.
alikuwa naye,
Musa alikuwa na mke. Na mitume walikuwa na mke. Mitume walikuwa na mke. Walifanya kazi ya Mungu ama hawakufanya?
walikuwa nao, walifanya
Nehemia alikuwa, Isaya, Yeremia, watu wa Mungu wote waliofanya kazi walikuwa na mke.
wote
Kuna sababu ya mtu kutokuwa na mke gani? 19 ngapi? 12. Kuna sababu moja ya Mungu aliumba yeye mwenyewe ya mtu kutokuwa na mke, na Mungu amesema. Susome 10 na ngapi? Mathayo 19 anza 10 ngapi? 12 sijui. Kuna watu mtumishi, watu wote walio kwa Biblia, watu Mungu alikubalia wawe na Mungu.
mke.
Soma Mathayo 19 mstari wake wa ngapi?
Mathayo
Wa 20, wa 12. Wewe mtumishi utakaza mkono. Nataka kuomba.
haya
Kuna mtu hawezi kuoa, kuna mtu hawezi kuoa mke. Na si mimi nasema, ni Mungu. Lakini Ukitaka kufanya kazi ya Mungu, Mungu anakushauri uwe na mke wako. Unamwacha nyumbani na watoto. Ukienda kufanya kazi, ukipata mtu ambaye anahitaji mashauri, unaenda unachukua mke wako, unaenda mnaombea mtu huyo. Maana uko na mke. Na ukiitwa ukaombe peke yako na unaenda kuombea msichana. Ndio maana Mungu akasema ukitaka kuongoza watu wa Mungu, enda uoe, ukuwe na mke na watoto. Kuna sababu gani ambayo inasababisha mtu asikuwe na mke? Ya kwanza 19:12.
19:12 inasema hivi, yule kijana,
Maandiko inasemaje? Twende. Wewe 19:12 Mathayo.
Mathayo 19:12.
12. Maandiko
Maandiko inasema hivi, maana wako watawashawishi.
nini? Maana nini? Wewe soma vizuri.
Maana wako watawashawishi.
Maana Hapana, soma vizuri.
Samani.
Wewe
Maana wako matowashi
kuna watu matoashi waliozaliwa Ngoja.
waliozaliwa hali hiyo.
Kwa hivyo kuna mwanaume alizaliwa, ukimwambia mwanamke wewe kama si uoe, anakuambia ati unasikia mama anauliza kama utaoa, utaleta mtu lini? Huyu alizaliwa hivyo. Hakuna hana haja na wanawake, hakuna, maana alizaliwa hivyo. Hata ukimwambia leta mwanamke hapa, kama utaoa lini ama Wanjiku utaoa lini, hana hiyo shughuli. Shughuli yake ni kuamuka na kuingia kwa msitu. Akikuja jioni anajipanga. Huyo alizaliwa hivyo na ni Mungu anasema ameruhusu. Wa pili,
Haya, maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao zao.
Huyo alizaliwa hivyo kutoka kwa mama Haya, towashi wa pili.
Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi.
Tena kuna matowashi waliofanywa na watu kuwa Enda ufanye sarakasi hapa, upelekwe pale Nyayo House. Kuna watu walipelekwa hapo wakafanyiwa utowashi. Hata huyo ukimwambia aoe hawezi kuoa, ataoa aje? Si alikofanya sarakasi, akaenda akashikwa na watu wakamfanya nini? Utowashi. Ukimwambia aoe unamwambia aoe.
Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi,
Tena watatu, wewe nataka watatu. Watatu wao walijifanya kuwa matowashi
kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Usikie hapo ndio kuna uongo. Hapo ndio kuna uongo sasa. Kuna tumeona towashi wa kwanza alizaliwa hivyo. Towashi wa pili alifanyiwa hivyo na watu, akafanya vitu zake, akapelekwa pale kama wale walipelekwa Nyayo House, akafanywa watowashi. Watatu ndio huyu anasoma. Hapo ndio kuna uongo. Sikisoma usikie.
Tena wako matowashi
Tena kuna matowashi
waliojifanya kuwa matowashi.
Ngoja wewe, ngoja. Huyu alijifanya kuwa towashi. Ni towashi?
Hapana.
Ako sawa?
Anajifanya.
Sasa wacha nikwambie, watatu ndio watu wamechanganyikiwa.
Ako sawa.
Huyu watatu Biblia inasema alijifanya hivyo, akajifanya towashi kwa sababu ya Si ati uende ukae bila mke ati ufanye kazi ya Mungu, hapana.
Kwa ajili ya ufalme.
Nani alifanya kama hana mke? Ni nani alifanya? Musa. We, tutoe ushahidi. Musa alikuwa na mke?
Alikuwa.
We, tumeambiwa towashi watatu amejifanya kuwa towashi, amejifanya kuwa towashi kwa sababu gani? Mzee, enda ukae pale. Wewe, towashi watatu amekuwa towashi kwa nini? Kwa sababu towashi watatu ni yeye amejifanya hivyo ili atumikie kazi ya Mungu, si ndio?
Towashi.
Haya, Musa alikuwa na mke?
Alikuwa naye.
Alijifanya towashi, eh? Si tunaona Musa alikuwa na mke? Haya, na mitume
Walikuwa nao.
Petero alikuwa na mke? Alikuwa na mke Petero?
Alikuwa naye.
Tutoe ushahidi. Tutoe, lakini wakitaka tutatoa. Alikuwa na nani?
Mke.
Alikuwa na mke, si ndio? Na Ibrahimu. Si Ibrahimu alikuwa anafanya kazi ya Mungu.
Alikuwa naye.
Si alikuwa na mke? Sasa hii haimaanishi hiyo. Hii inamaanisha kuna mtu aliyejifanya yeye mwenyewe toashi, si ati uache kuoa, ati ukafanye kazi ya Mungu, hapana. Wacha nikuonyeshe. Huyu kwa mfano mwalimu, tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Joseph, si ndio? Alipoingia kwa nyumba ya mfalme, si aliitwa na ule bibi wa mfalme?
Akaambiwa kuja tulale nawe.
Na wewe.
Akamwambia mimi nimejifanya towashi kwa sababu ya ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Akamwambia watu huyo akajifanya towashi. Aliitwa huyu kijana aliyekuwa anaitwa Joseph. Aliitwa na mke wa mfalme, akaambiwa kuja tulale na wewe.
1, 2.
Akamwambia mimi nilijifanya towashi kwa sababu ya ufalme wa Mungu, siwezi kulala na wewe. Akakataa. Maana we hata Ayubu, we mtumishi, nisaidie Ayubu 31 tuombe.
Naam.
Ayubu alikuwa amejifanya towashi? Ndio. Ayubu alikuwa amejifanya towashi. Hakuna mtu kwa Biblia Mungu amesema ati wewe ukose kuacha, ukose kuoa, ukafanya kazi ya Mungu. Hapana. Mungu anasema uoe, na ninakusomea saa hii. Mtumishi, usome kitabu kinaitwa gani? Kitabu kinaitwa Ayubu 31:1, 31:1. 31:1.
31:1.
Ayubu alikuwa amejifanya towashi. Ati hata yule mwanamke alipomuita alishangaa. Si ukuje tulale na wewe, si ukuje tulale na wewe. Akamwachia hata koti yake akaiacha hapo na akakimbia. Alijifanya towashi kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Si usome mwalimu.
31:1 juu.
Wacha nikuonyeshe wa pili. Wa kwanza alikuwa nani? Joseph. Wa kwanza alikuwa Joseph.
Joseph.
Joseph. Wa pili ni nani? Ayubu. 31:1. Sikia. Wa kwanza alikuwa Joseph, alikuwa amejifanya towashi.
Nilifanya agano na macho yangu.
Ayubu 31:1. Inasema aje?
Nilifanya agano na macho yangu.
Angalia huyu alijifanya towashi. Biblia inasema nilifanya agano na macho yangu.
Basi nawezaje kumwangalia msichana?
Basi ninawezaje kumwangalia msichana? Angalia, huyu alijifanya towashi kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Si ati hawezi kuangalia msichana. Si ati, si nimekwambia huyu Joseph aliitwa walale na mke wa mfalme. Hata saa hii mtu akiitwa ulale na mke wa mfalme, vijana sasa walio si watakimbia hapo, maana wanajua watanunuliwa gari nini. Joseph aliitwa akakimbia, akamwachia koti kama hiyo na akaondoka.
1, 2, 1.
Huyu naye ni Ayubu, anasema ni alifanya agano na macho yake, ajue ako na mke na ameoa. Watowashi matowashi ni aina ngapi?
3.
Hakuna mwingine. Ati ukose kuacha kazi ya Mungu ukafanya ati kazi ya Mungu. Nani alifanya hiyo? Si mtume alikuwa na mke? Mtumishi, tutakuja kutoa hiyo. Ninaomba tuweze kuomba, tuweze kuwekewa nyimbo mbili tatu. Usikose. Kesho tuko na fundisho ya ajabu. Kesho. Kesho usikose kesho. Kesho tuko hapa. Tuko na fundisho ya ajabu. Imepotosha watu. Imebeba watu wengi ajabu. Kesho usikose, ninakuomba hapa. Kesho tuko na fundisho hapa. Na ingawaje ujumbe ambao tumefundisha hapa, sijui kuna mambo hata tuwezi kuwafundisha hapa kwa uwanja. Na tuliwaambia hivyo. Wenye walimekuja kwa hall, tumekuja na wao ibada, hata nyinyi tunawakaribisha katika ibada ya Mungu. Tuko pale kwa Isaia hapo, ukimaliza hapo tuko hapo. Ukimaliza mlima ya Kasovero pale kwa Emanueli, tuko na kanisa hapo kubwa. Ukikuja hapo kwa hall, tunakukaribisha hapo kama wale waliokuja na wamejifundisha mambo ya ajabu. Saa hii si wakati wa sarakasi, watu wa Mungu wanajiandaa karibuni kukutana na Kristo Yesu. Rafiki, wacha nikwambie. Mnaona hii pesa tunatafuta? Hii tunatafuta Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, hadi Sunday unaenda kidogo unatoka. Wacha niwaambie rafiki. 7:19. Tuombe. Kitabu cha Ezekieli. Watu wanalipa pesa zao. Watu watalia wakisema hizi pesa ndizo zilitukataza kujuana na Mungu wetu. Watu watashangaa. Watu watashangaa.
Pesa hizi zitatusaidia na nini? Wengine watachota na magunia, wataleta kwa njia hapa, wasimwage chini. Hizi nilikuwa nafanya kazi hata sikukumbuka sabato ya Mungu. Hizi watalia, watazitupa kwa barabara wakilia. Watashangaa watakapokuwa wanaona mwana wa Adamu amekujia watakatifu wake, wanapaa mawinguni wakienda nyumbani. Mtumishi 7:19, kitabu kinaitwa Zaburi Ezekieli. Watu watatupa pesa, wanatafuta pesa. Hata mtu anakimbia kanisani anatafuta pesa. Hey, watu hawatunzi hata sabato ya Mungu kutoka saa 12. Unaona saa hii, siku imeisha. Tumefundisha hivyo sisi. Biblia inafundisha hivyo. Saa hii leo tuko Saturday imeisha. Saa hii tuko Sunday. Saa hii tumeingia Sunday kwa mujibu wa Biblia. Soma 7:19 tuombe. Soma 7:19 watu tuone kama wataanza kununua magari.
7:19.
Kitabu cha Ezekieli.
Watatupa fedha yao, watatupa fedha yao, watatupa fedha yao kati ya njia kuu za mji,
Rudia. Rudia. Soma. Twende.
na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi.
Soma.
Fedha yao na dhahabu zao hazitaweza kuokoa siku ya ghadhabu ya Bwana.
Na tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tumekuinua tangu tulipokuja hapa, sisi ulitutuma tufundishe ujumbe wa kweli. Baba wa mbinguni, kuna watu wanaopenda kweli katika soko hili. Baba, wanguze vinywa vyao, wanguze katika maisha yao, wakuelewe na waweze kufanya haraka, maana dunia hii unakuja kuichoma moto. Na kwa sababu umetudhihirishia kwamba ni kipindi cha lala salama, Baba, ita watu wako wanaopenda kweli, na ili waweze kuungana na watu wako vile ulivyosema Baba, na wasiangalie nyuma kama vile mke wa Lutu, wakubali kufuata neno lako vile ilivyo, na waepukane na mapokeo ya wanadamu, siri na vitu zilizotungwa na wanadamu, bali wakuwe kama mwanamke msafi alionekana amevikwa jua na amekanyanga mwezi, ambayo ina maana ya kwamba walitoa ukweli wako tu ndani yako. Wasaidie kama utatupea nafasi ingine ya kuongea nao Baba, jina lako litatukuzwa. Kama ni usiku wa mwisho kuwa dunia hii, Baba, tunaomba tukutane na watu wa Muchoka katika mbingu mpya na nchi mpya, ambapo hakutakuwa na kilio tena, hakutakuwa na machozi tena, bali ya Baba tutaishi starehe maisha, hakuna kutengana tena, hakuna kuomboleza, hakuna ugonjwa, hakuna njaa, hakuna maisha magumu, hakuna maisha ya hasira. Tutaishi maisha ya utakatifu. Tuongoze ili tutakapokuwa tunaingia mbinguni, tuingie na watu wa sehemu hii. Tuongoze zote na utulinde. Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Mtumishi, tuwekee nyimbo mbili tatu, na ili tuweze kuwa wenye kuomba kumaliza mkutano. Mtumishi, sijui unaweza tukonektia simu yako, Mtumishi Joshua. Kama iko na nyimbo pia unaweza connect, sijui Benjamin kama uko na nyimbo pia, ili tubarikiwe na nyimbo mbili tatu, tufunge mkutano, tukutane kesho. Mungu awabariki sana watu wa Muchoka.
Nchi, pigeni. Tandika Yuda ni Yerusalemu na kusema, pigeni baragumu katika nchi.
Pigeni kelele sana, jikusanyeni pamoja, tukaingie katika miji yenye boma, tukaingie katika miji yenye boma. Tangazeni katika Yuda, hubirini Yerusalemu na kusema, pigeni baragumu katika nchi, pigeni kelele sana, jikusanyeni pamoja, tukaingie katika miji yenye boma, tukaingie katika miji yenye boma. Simba ametoka katika kichaka chake.
蓝牙已断开。蓝牙已连接。
Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu. Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema ya Bwana, nahodha wa roho yangu, shetani yu kando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema ya Bwana, nahodha wa roho yangu, shetani yu kando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Wengi wanafikiria dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. Wengi wanafikiria dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema ya Bwana, nahodha wa roho yangu, shetani yu kando